Bro, si uko. Bro, ni kama watu wanakulana bedroom.
Eh?
Umesikia? Umesikia?
Ngoja. Ngoja.
Director, kuja karibu.
I know, right? Usinishautie tafadhali, ni sawa?
Bro. Bro.
So saizi unaniita bro.
Bro. Bro, can you help me to beg this woman?
Unaniita bro saizi.
Ni nataka kuingia huku ndani.
Unaniita bro. Ngoja kwanza.
Eh? Na nani ako huko ndani?
We nini?
Hebu niondoke.
Simtulie kwanza.
No. Niondoke.
Kwanza, babe.
Unajua ananitishia sio? Unanitishia.
Ah, msifight, guys. Aki mtoto wangu.
Unanitishia si ndio? Unanitishia si ndio? Unanitishia si ndio?
Msifight, oye. Aki usinisaidie hapa wewe na wewe.
Unanitishia si ndio?
Bro, nini unafanya nini kwangu?
Kwako aje?
Unafanya nini kwangu?
Which marriage?
Yeah.
Hakuniambia ako married and I'm not an angel to see that. Umesikia? I'm also human.
Yaani bro,
Siwezi jua kama ako na bwana ama hana.
Unaweza toka.
Hakuniambia. So acha kuniblame, hakuniambia.
Bro.
Hakuniambia ameoleka. Angeniambia nafikiria ningekuwa hapa hivi. Mbona si nimeshughulikia mtoto kama mtoto wangu? Juu mimi najua ni mtoto wangu. Lakini wewe unaniona mimi ndo mbaya hapa hivi.
Okay. Hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Tunasemanga asante kwa wale wote wametusupport since day one up to now. Ama kwa wale wote walianza hii episode up to now. Tunasema asante. Tulikuwa tumetembea kwa ndugu yetu alikuwa ametuita kutoka maeneo ya Mombasa na akasema tukuje tukaa hapa tuulizane maswala mbili tatu baada ya ingine. Na tukakuja hapa tukapatana na Mr. Ray. And if you are new here, consider like, comment, share and watching. And still if you are new here, tunauzanga dawa. Dawa ambapo ni za herbal, tunatibu magonjwa kidogo kidogo kama magonjwa za mtu unakojoa mkojo wa yellow, mostly kwa wanawake, unajikuna, unajiwasha sehemu nyeti na sehemu zote za siri tunatibu. Bado tunatibu gonorrhea, syphilis na zile zingine zote tunatibu ukipiga namba iko hapa chini ya screen. At the same time tunatibu magonjwa ya watu kuacha kunywa pombe. Hapa kwa hii nyumba nimeona mizinga zimejaa hapa sana. Na mizinga zenyewe wanachanganya mpaka wanakunywa. Director, mizinga zimejaa hapa. Na mizinga zenyewe wanachanganya mpaka wanakunywa na tomatoes paste ama jina inaitwaje. Hii nyumba ni imefanywa wine and spirit ndogo, of which tuna kama unaendelea kubaki na wewe madamu, tuko na dawa tunauza at the same time tunaweza fanya aache pombe.
Ah, mimi sitabaki naye, labda yeye mwenyewe abaki naye.
Bro, tunafanya mtu aache pombe, tuko na dawa ya anakunywa anaacha pombe in one week. So kama mtu wa kwenu na mwingine anakunywa, tupe hiyo kazi, tulete dawa, ataacha pombe, sawa? Na tuko hapa kwa sababu kuna mambo yajakuwa vizuri. Mimi nitaongea mambo hayajakuwa vizuri. Mr. Ray, Mr. Ray, umetuambia hapa ni kwako, si ndio?
Mhm.
Na wewe ukatuambia hapa ni kwako na umekuwa ukiprovide, umekuwa ukiprovide. That's why tumeambia msichana atulie huko ndani. Nyie mtuelezee tu what has been happening. Ama wewe unajuaje kuhusu hii hawa watu wote bro? Wewe unajuaje okay, huyu msichana unamjuaje? Acha tuanze tu na wewe.
Ah, huyu msichana mi kumjua nilimjua tukimaliza wa fourth year. Tukiwa shule.
Campus.
Ndio maana nimekuambia tumejuana zaidi ya miaka 3. So like nilikuwa lucky nikapata kazi, though si ile yenye inalipa vizuri lakini iko stable. So juu tulikuwa tumeanza kitambo, tukasema tutaendelea tu polepole. Yeye akaniambia sijui amesaidika mahali amepata nyumba. Na mi nikamwambia tukae tu pamoja, like avumilie kiasi, mi niweke pesa, alafu nitafanya nini, tutachukua nyumba ingine kubwa. Ya, yeye ajishikilie tu penye yako. Na ukweli mi nimejinyima, mi najinyima. Ni akaniambia amepata hii nyumba, mi nikampea pesa akuja hapa hivi alipe deposit na alipe plus rent. Sasa ukiniambia akikuja akisema hii nyumba ni yake, pia mi inanishangaza.
So hii nyumba umechukua kwa period gani imepita? Kwa kama unasema hii nyumba ulikuwa umeichukua, wewe umeichukua kwa muda upi imepita?
Mimi miezi 6 imepita.
Na wewe?
Eh.
Wewe umechukua kwa muda upi umepita?
Niyo miezi 6 tu, kwa maana hatujakaa sana.
So wewe ulimwacha hapa ukienda.
Yeah.
Yeah.
So the moment wewe yako iko aje?
Mimi msichana tulijuana naye actually and ndio tujuane naye tulipatana tukaongea na mi kwa ile harakati ya kujuana Mimi hakunieleza kuwa ati ako na mtu. Hakunieleza ako na mtu and mimi nika give in, tukapendana, nikaona tabia zake na nikasema huyu ni msichana mzuri. Hapo ndo tukakaa pamoja, lakini angalau maisha pia kwangu haikuwa mzuri kwa sababu pia nilikuwa nang'ang'ana, nilikuwa nakuja na ile kidogo yenye nilikuwa napata na alikuwa anapokea mzuri, na akipokea hakuwa na malalamishi yoyote, unaona, but hakuna siku hata moja tungelala njaa, hata ile kidogo, na alikuwa na appreciate, na hiyo ndio ilinifanya nikampenda, na tumekaa kwa hii nyumba mimi na yeye.
Mlikaa muda upi before uende Mombasa?
Before niende, tumekaa na yeye kwa muda nadhani mwaka imeisha, naweza sema mwaka imeisha, yeah.
Kukaa na yeye ama kukaa kwa hii nyumba? Kuna swali mbili tofauti. Wewe kuishi na yeye, unajua kuna kuishi na yeye venye mmekaa. Si umesema mmekaa na yeye miaka 2?
Ndio.
Lakini mimi nauliza before uende Mombasa, hapa ulikaa muda upi?
Oh, kwa hii nyumba tumekaa naye wiki 2.
Ulikaa wiki 2?
Eh, nilikaa naye wiki 2.
Ukaenda Mombasa.
Ndio nikaenda Mombasa.
But ukipiga period yenye amekaa kwa hii nyumba total ni ya miezi ngapi?
6.
Miezi 6.
Ndio.
The same ni miezi 6.
Yeah, ni miezi 6.
So wewe ndio alikuambia, ulimwambia atafute nyumba akasema amepata nyumba.
Yeah, mimi aliniambia amepata nyumba.
Ukakuja ukaona nyumba.
Asikuja kuona nyumba kwa maana nilikuwa nimeshikana na nilikuwa namwamini.
Ulimtumia tu pesa.
Mimi nikampea tu pesa nikamwambia nikipata nafasi nitakuja.
Okay, wewe pia ulilipa hii nyumba.
Yeah.
Ulilipa pesa ngapi?
Deposit ni tulipa yote ilikuwa 24 kwa maana walisema ni 12,000.
12,000. Wewe ukalipa pesa ngapi?
12,000. Jamii nimekuwa nikimpatia 20,000.
So wewe ulimpea 40,000. Wewe ulilipa 40,000.
40.
Wewe ukalipa 24,000.
Yeah, mimi nikalipa 24.
So kila mwezi unalipanga pesa ngapi?
Kila mwezi nalipa 12,000.
Kila mwezi una 12,000.
Date 5, date 5.
Ni wewe unalipa ama yeye analipa? Unampea pesa alipe ama unalipa?
Kila date 5 huwa namtumia 12,000 alie rent.
Alipe nyumba. Wewe unalipanga kila date?
20,000.
Kila date?
Eh? Mimi nalipa hiyo tarehe 5 bado, juu pia aliniambia ni tarehe 5.
So huyu msichana kuseme kila date 5 anapata 32,000 Kenyan shillings.
Ndio, ni kama.
So kila date analipa, anatumiwa 32,000 Kenyan shillings. Wewe umelipa rent, huyu amelipa rent.
Apart from your rent bado nashughulikia mtoto. Nashughulikia mtoto na chakula. So huwa nampea 18. Unaona 18 ni more than half ya my salary.
So unampea
More than half.
More than half
your salary. So my question is, bro, tumeingia kwa hii nyumba. Before mlango ishikwe, mlikuwa mnafanya nini?
Si ni mpenzi. Si unaelewa ni mpenzi, hatuwezi, si ni watu wazima. Hatuwezi jizuia. Kama haja ipo tunafanya nini? Nafanya. Juu mimi najua ni wangu. Mimi sikuwa na haja ya kumshuku kwa maana alinionyesha that ako loyal. Saa singeweza kumshuku. Mimi nilikuwa najua si niko kwangu nalipa rent.
Na bro ni mke wako. Na mmetumia protection mkatupa hapa zingine mkatupa. How comes mke wako anatumia protection if you know that she's your wife?
Kutumia protection ile tu kumkinga juu tunaona huyu mtoto ni mdogo, alafu inajua anaweza pata tena. Na bado mshahara haijakuwa vizuri sana, ndo tunasema acha tutumie, na pia alijaribu kuweka shindano ikamuaffect vibaya. Sasa tukaona hii ndio the best option. Ya hii sisi contraceptive tunatumia, acha tutumie CD. Ilikuwa idea yangu, ilikuwa idea yangu ndo tusipate tusimess tena.
Kabla tuende mbali, niko na swali.
Uliza swali.
Huyu amesema amekuwa akimtumia 12,000, si ndio?
Ni
Na ya nyumba rent.
Ya nyumba, ya
12,000.
Plus 6 ya kusimamia
Yeah, plus 6 ya kusimamia mtoto inakuja 18,000. Ukiangalia vizuri hii nyumba, ukiangalia mzuri Inaweza kuwa 12,000.
12,000? Bro, according to you inaweza kuwa 12,000. Who is the fool here?
Ukiangalia vizuri hii nyumba inakaa 12,000.
Naweza sema hapo nimekuwa blinded by love. Unajua sikuwa na haja ya kumshuku.
Okay, bro, niko na swali lingine.
Kitu ingine, niko na swali ingine. Hivyo vile amekuwa okay, niko na swali. Umekuwa ukimtumia yake binafsi yake kuweka makucha, nywele nini, umekuwa ukimtumia?
Nimekuwa namtumia pesa, sijai mnyima pesa juu kila wakati ananitisha, oh, mara mtoto ni mgonjwa, mara diaper.
Achana na mtoto.
Hizo vitu zote nafanya.
Yes, mtoto umekuwa ukitumia mtoto pesa. Mimi nasema yeye mwenyewe.
Si nimekwambia yeye akiniitisha pesa apart from hiyo yenye nampea, mimi hiyo sijai mnyima. Hata kama sina huwa nakopa.
Nakopa. Ukimwangalia hizo vitu zenye amekuwa akijipaka nini nini, inakaa hiyo pesa yenye umekuwa ukimpea.
Okay, bro, alafu another question. Okay, jibu mzee kwanza. Inakaa hiyo pesa unampea?
Bro, unajua kando na 20,000 nimekuwa nikimtumia ya rent, nimekuwa nikimtumia another 22,000 yake binafsi na ya mtoto 10,000. Yaani mimi nimekuwa nikijinyima, nabaki mimi mwenyewe nabaki na 10,000. Hizo Eh, ikienda kwa familia.
Ukijua pesa inaenda kwa familia. Ukamtumia pesa anunue viti.
Ndio. Namtumia pesa anunue viti, hata niliwaonyesha viti, hizo viti hakuna. Haya, gesi hivi, fridge, radio Hakuna.
Sioni hapa gesi na fridge. Lakini naona tu sijui ni home theater iko hapa na ni ya
Na iko na vumbi imechapa.
Vumbi imechapa.
Hadi alikuwa ananiambia be, amekuwa Ni yako.
Na hiyo ni yangu, yangu. Hata hiyo TV.
Can you imagine, bro?
So my question is here, bro. Hii nyumba still kuna mizinga. How can you stay in your house na unafanya nyumba club? Na nasikia mlipiga sherehe hapa. Ni ukweli mlipiga sherehe ama ni uongo?
Siwezi kataa kulikuwa na sherehe hapa hivi lakini hiyo ni private, hiyo ni maisha yetu.
Hapo,
Ndio tukiamua kusherekea ni pesa zetu.
So mlikuwa na mabeshte.
Yeah, tulikuwa na marafiki zetu na hakuna, there's no harm in enjoying ourselves.
Bro.
Ama there's harm? Juu hatujaibia mtu.
Bro, jiulize, mwanaume ambaye ana akili timamu na anaweza patia mke ambaye ako na mtoto pombe?
Bro, umeuliza hilo swali. Muulize yeye mwenyewe, usiniulize mimi.
Wewe ambaye uko Wewe ni mwanaume uko na akili timamu, si ndio?
nyinyi kwa nyinyi sasa.
Unaweza patia mke wako ambaye ako na mtoto pombe?
Yeye mwenyewe amekwambia alikunywa pombe.
Kwani inaweza kuwa hapa ijikunywe?
Kulikuwa na watu hapa.
Tukiingia sisi tumepata watu?
Bro, tumepata wapi?
Hapana.
Si amefika kama sherehe.
Si tumewapata nyinyi wawili.
Sherehe ilikuwa.
Si mlisikia kulikuwa na Kama kulikuwa na sherehe, kuna watu walikunywa hizo pombe.
Sherehe gani?
Si necessarily ati yeye ndo alikunywa.
Sherehe sherehe ambayo imekuwa hapa ndani ni nyinyi mkiwa huko ndani mkifanya mambo yenu.
Namtetea, lakini Hapo usiku hizi zote mnaona hapa hivi kuna watu walikuja wakakunywa. Na hiyo acha niwaambie, hiyo ni private life. Haiwahusu. Sisi tuko na kesi ya kusolve. Our common ground ni yeye, lakini hakuna haja tuanze kuingilia, mbona mlifanya hivi, mbona mlifanya hivi. Kuna mtu hapa hivi, mimi nilimpigia simu nikamwambia tupee pesa, nataka kuweka sherehe. Ilikuwa pesa yako? Eh? Hapana, hakuna mtu anaitisha pesa.
Okay, ni sawa. Hatuna shida, ni sawa.
Sasa sisi tutafute kenye tuta agree on. Hakuna haja ya kuingilia private life ya mtu mwingine.
Ni sawa, ni sawa, mliweka sherehe. Lakini mnajua hii nyumba iko na mtoto mdogo. Wewe unajua na akili yako tu iko na mtoto mdogo, unaita marafiki mkuje mkunywe pombe, mkipiga makelele na hii nyumba iko na mtoto mdogo.
Umeona auntie hapa hivi? Umeona auntie hapa hivi? Umeona?
Okay, swali langu ni nani ulipa mfanyikazi sasa?
Mimi ndio nalipanga mfanyikazi, ananipigianga, ananipanga kwa hiyo pesa yenye namtumianga, pesa ya mfanyikazi inatoka hapo.
Pia mimi nalipa mfanyikazi.
Unamlipanga pesa ngapi?
Wewe unaishi huku ama unatembea huku?
Mimi hapa hivi si kwangu. Mimi natembea tu hapa hivi. Na there's no harm in that. Juu nalipa rent. Nikisikia niko hii town nitakuja huku hivi. Kama nimeshikana kazini nitaenda penye nalala. Niko na kwangu.
So wewe si tunaishi hapa daily.
Ah, hapa mimi hutembea. Mimi hutembea na nilikuja jana jioni.
Bro, mimi najiuliza. Ndio amesema walijuana naye more than 2 years. Na mimi nimekuwa nikiishi naye kabla niende. Sasa swali yangu ni je, yeye alikuwa wapi?
Sasa hata mimi naweza kuuliza hiyo swali.
Okay, bro.
Wewe ulikuwa wapi?
Bro.
Mimi ningejua aje ako na mtu.
Okay, mimi niko hapa. Swali. Wewe umesema wazazi wake wanakujua.
Yeah.
Wewe unajuana kwa wazazi wa kina msichana?
Wazazi wake wananijua. Hadi ako na dada mdogo. Dada yake amekuwa mgonjwa, mimi ndo nimelipa bili hospitali. Ulikuwa unajua hiyo?
Eh, si amekuwa akiniambia pia.
Peleka nini baba? Hii mambo yenu bro ni ngumu. Muulizaneni maswali hapa sasa mambo mengine hainihusu.
Mimi amekuwa akiniambia. Mimi huyu dada yake nimekuwa nikimtumia pesa. Na in fact, mama yake alinipigia simu akaniambia kuwa msichana wao anakufa.
Daktari anataka hii pesa na hizi mtibu bila pesa kiasi fulani. Imagine nilimtumia 80,000 ili watibu mtoto na nikatuma.
Kwa hivyo mama yake anakujua.
Mamake ananijua.
Na pia mama yake ananijua juu tunaongea. Saa hii ni kama ni kitu iko kwa familia. Na pia ulikuwa unajua mtoto alikuwa mgonjwa. Unajua tumelala kwa ward na huyu mtoto. Sasa ndio ameanza tu kurecover.
Mimi msichana amekuwa
Najua ni insurance yangu ndio imelipia huyu mtoto.
Si pia mimi niko na insurance na nilimfungulia insurance. Ni insurance gani unasema? Mimi sielewi. Mimi kuna kitu mimi sielewi hapa.
Kwa huu muda wote hujakuwa, mimi ndio nimekuwa hapa hivi. Mimi ndio nimelala hospitali na huyu, tumelala sio watatu hospitali tukiwa na huyu mtoto. Sa swali tu ni si kujiuliza huu mtoto ni wa nani? Juu hakuna haja tukue hapa hivi na blame game ati mimi nilifanya hii, mimi nilifanya hii, itakuwa kama kujipiga kifua. Ni yeye atuambie tu mtoto ni wa nani.
Niko na swali. Like mimi najaribu kuelewa. Yaani nimekaa na huyu msichana nyumba moja hii kabla niende. Huo muda wote umekuwa wapi? Na okay, umekuwa umenisikia mali ama amekutaja?
Ningejua aje? Mimi hajai niambia. Hapo tutakubali kwamba hapo hivyo alitubeba utoto. Kwa maana hata mimi sikuwahi jua. Na mimi sikuwahi, I never had a reason za kumdoubt yeye kwa maana amekuwa so loyal kwangu. Hajanipea any reason that I need to mistrust her. She's very loyal. Na nimeona akiwa committed kwangu. So hizi zote.
Na nikuulize, kuna pesa ambayo amekuwa akikutumia?
Mbona nitumie pesa na mimi mwenyewe ndo namweka?
So hajakuwa akikutumia pesa?
Mbona nitumie pesa?
So hizo pesa zote yenye anapata anazitumia yeye mwenyewe?
Hiyo ingekuwa swali mzuri ukimuuliza, juu mimi nampea pesa, akiniambia kuna mahitaji, akiniambia mtoto ana diaper nampea. Na kama nikikuja hapa jana jioni, nilikuja na nini? The diaper.
Haya, umewahi fikiria kupamba nyumba hii? Basi nyumba yenye unakujanga ama unakujanga tu mfanye shughuli zenyu, mweke sherehe alafu uende. Hiyo ndo kazi unakujanga.
Hiyo ni private, sio ni venye inakuhusu.
Haya, ushaifikiria kuishi naye?
Ni kazi ndio nafanya, sikuwa naishi naye. Ningekuwa na kazi yenye inaniruhusu ningekuwa naishi naye. Sasa ni yeye atuambie tu huo mtoto ni wa nani?
Bro. Yaani unasema ni kazi, haujaishi naye, hujakuwa na plans ya kukaa naye, unaweka sherehe na unajua hii nyumba iko na mtoto.
Okay, so acha nikuulize tu swali. What's your point? Okay, what end game ni nini? Where are you heading to? Ni hizi maswali zako unaelekea wapi?
Swali yangu ni je,
Okay, niulize the main question. Juu mimi hadi sikuelewi sasa.
Mbona uingililie ndoa ya wenyewe?
Wewe uliniona nikiingililia? Mimi nilijua ako na ndoa. Eh? Wewe venye amekuwa hapo hivyo, unaona kama aliniambia ako na ndoa? Na kama angekuwa na ndoa ningekuwa hapa hivi? Na kama ningekuwa najua mtoto si wangu ningemshughulikia. Ningekubali insurance yangu imlipie. Ningemweka kwa insurance yangu. Ningemweka.
Ai, bro, mimi hapa sielewi, nachanganyikiwa tu.
So bro,
na the more zaidi kuelewa nachanganyikiwa.
Amekuuliza tu swali vizuri. End game yako ni gani? Wewe unataka aje? Unataka hii story iishe aje?
Mimi hii story nataka iishe hivi. Nataka nijue tu mtoto ni wa nani. Nataka nijue.
So,
nimekuwa nikilea mtoto ni wa nani.
Ukijua mtoto ni wa nani, ndio utajua ni nini kitafanyika from there.
Yeah, nitajua ni nini itafanyika from there.
Hadi mimi nataka tu the same. Mimi nataka nijue mtoto ni wa nani ndio later nisiambiwe, "Oh, uliruka mtoto." Mimi nimejitolea kwa huyo mtoto sana.
Hata hiyo ndio
Bro, kuna venye umejaribu kuparticipate kwa mambo ya wazazi wa msichana?
Kuna mahari umepeleka wewe mwenyewe?
Amesema ameparticipate, kuna shamba amenunua huko.
Mimi nimenunua shamba.
Na inafaa wajenge.
Ndio wanafaa wajenge. Na hiyo ujenzi ni mimi nitasimamia. Na ni mimi nitajenga. Haya, nimelipa mahari.
So, bro, you are still fighting for the lady because ni wewe utajenga, ni wewe utasimamia. So you are still fighting for the lady.
I was still fighting for the lady.
You also, you are still.
Yeah. No.
Bado unafightia huyu msichana? Ndo nakuuliza.
Kwa vile mambo iko.
Bado, because unasema ni mimi bado najenga, ni mimi bado nitasimamia, ndo nakuuliza. Bado unafightia msichana?
Hapana. Kwa vile mambo iko, hapana. Hiyo ujenzi itasimama.
So, unataka tu kujua ukweli.
Nataka tu kujua ukweli. Nikijua ukweli, I will know what's next. Hiyo tu. Hiyo ndo nataka.
According wewe sasa, Tumalizie. Tumalizie.
Ama unataka yeye, unataka aje?
Mimi nataka tu kujua ukweli, huyo mtoto ni wa nani. Nikishajua hiyo, the next decision ina depend with that.
Wewe amekwambia je wakati mmekuwa naye hapa? Amekwambia?
Ni mtoto anashinda akisema ati oh, mtoto ni wangu, oh, anakufanana, oh, sijui nini.
Bro, huyu msichana amesema mtoto ni wa huyu.
Oh.
Amesema ni wa huyo.
Hivyo ndio amesema, mpaka ameleta mtoto hapa akaprove. Angalia mapua, angalia macho. Mtoto ni wa huyu.
Haya, mimi nitasikia tu kutoka kwake akiniangalia kwa macho aniambie huyu mtoto si wako. Mimi nitaenda. Nimesacrifice, I've sacrificed a lot juu yake na juu ya huyu mtoto. Na kama si wangu si vizuri. Kwa maana hata mimi namshughulikia yeye kushinda vile nashughulikia wazazi wangu. Umesikia, more than half of my salary inaenda kwake, almost three quarters na inaenda kwake. Hadi mimi mwenyewe.
So wewe una aim nini wewe na huyu msichana?
Mi nilikuwa naona tunaweza settle, tuendelee, ndio juu ndo nimejianzisha tu grow pamoja.
Settle. A man who wants to settle with a girl, angalau unafaa ujiulize, yes, unataka kusettle. Ungekaa chini ujiulize, like, hii maisha nakaa, hii nyumba, angalia estate. Bro, tumekuja na wewe. Bro, tumekuja na wewe. Umeangalia nje, kunakaa aje? Umeangalia magari ambayo yanaegeshwa nje. Kunakaa ghetto? Kunakaa hiyo pesa ambayo analipa?
Something funny, kuna kitu funny with your reasoning. Nalipa rent ama silipi?
Okay, hiyo rent yenye unalipa inatosha?
Na hizo vitu?
Hiyo rent yenye unalipa inatosha kulipa hii nyumba? Inatosha kulipa hii nyumba?
Oh, ulisema unalipa ngapi?
Mimi 20,000 per month. No, 20,000 per month for information.
So who is the fool here?
You are the fool.
You are reasoning.
the one You are the fool.
Need to improve in your reasoning. Because vile unafikiria hivyo, no? And wache kupoint fingers au kuniona kama mimi ndio mbaya hapa hivi. Wewe ndio umelose msichana. Maybe fooled, she has fooled both of us. Hiyo ndakubali. Lakini sasa hapo hivi kuanza kupoint fingers, kuona kuniwekea mimi makosa, no. Yeah, kuja tuambie tu kweli that this is what I want. Aniambie huyu mtoto si wako. Do you think I will continue clinging here? Mimi nitatoka niende.
Because your target was destroying other marriage, si ndio?
Which marriage? Which marriage?
Yeah.
Hakuniambia ako married and I'm not an angel to see that. Umesikia? I'm also human.
Yani bro,
siwezi jua kama ako na bwana ama hana.
Unaweza toka.
Hakuniambia. So acha kuniblame, hakuniambia saa.
Huyu aim yake ilikuwa kuharibu ndoa.
Aim gani? Aim gani?
So bro,
kama yeye mwenyewe haku acknowledge hiyo ndoa.
Una feel huyu anaharibu ndoa?
Yeah, haku acknowledge hiyo ndoa.
Njua venye anaongea, Unasikia vile anaongea.
Hakuniambia ameoleka. Angeniambia nafikiria ningekuwa hapa hivi. Mbona si nimeshughulikia mtoto kama mtoto wangu? Juu mimi najua ni mtoto wangu. Lakini wewe unaniona mimi ndo mbaya hapa hivi. Na mimi nimejaribu sana. I'm just
Umejaribu kuharibu ndoa ya wenyewe.
Ndoa Unajua ingekuwa if you are
That's the point. Kazi unatoka huko mahali umetoka, unakuja,
mwambie akuje aku acknowledge mbele yangu.
Unakuja unalala na mke wangu under my roof yenye mimi nalipa pesa.
Nani alipi? Hawezi jipiga kifua unalipa rent. Si pia mimi nalipa. So tuko equal.
Okay, mwisho wewe kumtumia pesa ni lini?
Hiyo haikuhusu. Unaweza muuliza Nilimtumia lini.
Unaona?
Bro, nikwambie kitu kimoja. Mimi wote hapa, according to mimi, Mr. Paul, kuna mambo inaendelea hapa yenyewe msichana anawabeba. And you might be a fool ama msee akuwe fool. Reason being, wewe sasa hujui mtoto kama ni wako, si ndio? Umekuwa ukisupport vitu, umekuwa ukituma vitu, umekuwa ukifanya vitu mingi. This lady is just here. Na wewe unakuja hapa, imagine kwa macho yako unaona akiwa juu ya mwanaume. And now you are here. Nyinyi msiblamiane. Bro, jaribu kujua ukweli, baba mtoto ni nani hapa. Huyu msichana asiwachanganye. Mkiwa hapa anasema yeye mwenyewe ndiye anajua baba mtoto. Mpaka hata ni mimi hata anaweza kuwa wako. Na hii mko hapa mtapigana na bado tu. Huyu msichana asipokuja hapa mumuulize. Hata wewe wakati atabaki na huyu akwambie ni wako. Juu hataki nyinyi msikizane. Na aende huyu aambie huyu ni wako. Na mkiwa pamoja hakuna kitu atasema. Ndo uendelee kuprovide, huyu aendelee kuprovide. Bro, hiyo game mimi naijua. Msichana ni ule atafanya nyinyi mkosane na akwambie usiongee na nani, unaitwa nani?
Ray.
Ray, unaitwa Paul. Aseme, Ray, sitaki kukuona ukiongea na Paul. Ukiongea na mimi na wewe kwisha. Wewe utakata communication na huyu, yeye ataendelea kuongea na huyu. The same atakwambia wewe. Na ataendelea kuongea na huyu. So still atawakula nyinyi wote. So bro, msipojifikiria. Huyu msichana mumlete hapa ama wewe ashaongea na wewe ama mjue wenye mtafanya. Bro, nyinyi mtatumika.
Mimi all I Me all I want Me Me all I want is to know Who is the father of the kid?
Hii ni Kenya. Jonas watatumika ama sijui Jonas nasikia tu siku hizi. Wewe unatakaje?
Is it me or
Che mimi nataka huyu msichana akuje hapa hivi aongee tu finalize.
Aongee, mimi sioni haja akiongea mkiwa wote na wewe. Labda aongee na wewe juu ashamwambia mtoto ni wake. Na akikuja hapa na convince nyinyi wote. Akuja akuprove, huyu amemprovia mapua na macho na sura. Akasema ni brown color.
Mkifanya mambo yenyu unampatianga bangi ama nini?
Na bro ni ukweli mnavuta
Mnavutanga bangi?
Angalia maswali unaniuliza. Unajua ni mtu mzima.
Bro, ukiangalia tu ukiangalia tu hii sura vizuri.
Acha ongea, talk sense. Acha tukuulize maswali.
Hii si ya mtu wa sisi ni ya mtu mwenye anavuta bangi huyu.
Kana navuta bangi na kuhusu nini? Nikivuta na kuhusu nini?
Guys, guys, ukiangalia vizuri, hii si ni ya mtu mwenye anavuta bangi.
Unajua You are a big man. You are a grown up. Wacha kureason kama mtoto.
Yeah.
Unasikia? Stop reasoning like a kid.
If you should be kama ungekuwa mwanaume pia wewe ungekuwa unampatia bangi.
Unajua unanifundisha tu akili, unanifundisha tu akili.
Ndio maana na behave hivi vile na behave leo.
Wewe tunafanya nini hapa?
Bro, si wewe ndio hapa malizana na madamu wangu. Hata mimi nataka kwenda.
Muite.
Bro, tuko kwako. Tumekupata kwa nyumba ukiwa juu wako.
We Joy. Joy.
Nini?
Sitakuwa naumwa na akili niko hapa. Kuja useme ukweli.
Si ngoja nitoke choo.
Kuja hapa. Msichana.
Ay, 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 ay. Kai.
So kuna need ya okay bro. So ufanye hivi. Huyu msichana ata nini tu hapa. Just be a fool. Fanya amesema tu be a fool.
Sasa dicho hamtaki niende.
Bro, wewe jiondoe.
Acha nikae hapa na kitu. Kitu songa hivyo. Uliniambia nivae nguo nimevaa short.
Joy.
Msichana wewe.
Joy, si unanijua?
Okay, bro, jitoe tu kwanza.
Joy.
Ah ah, kitu si.
Ah ah, mimi nakaa hapa. Wewe songa hapo sasa tukae. Huyu hataki kukusikiza, huyu ndiye anataka kukuuliza maswali.
Hadi kidogo nimuite baby.
Ye kidogo songa ukae pale sasa. Mimi usinikaribie na hizi nini shoti zako hizi.
Joy. Huu muda wote tumejuana. Si nimejitolea kwako.